JKT, Suma JKT.
Tupo vizuri kwenye kila sekta, tuna makampuni tena ya uhakika. Suma, Suma, Suma JKT, yeah. Jitegemee High School, Suma JKT.
Suma.
Suma JKT.
Ikiwa ni mwendelezo wa kutembelea miradi ya Suma JKT, leo Suma JKT TV imetembelea shule ya sekondari ya Jitegemee JKT, ambapo leo tarehe 29 Oktoba 2022 kuna mahafali ya 38 ya kidato cha 4. Wahitimu idadi 132 wanategemea kufanya mitihani yao mwezi ujao. Anayekuletea matangazo haya ni mimi Sajini Pomi sana. Endelea kutufuatilia kupitia Suma JKT TV pamoja na mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Nyuma ya kamera ni Koplo Steven Mapunda. Asante.
Napenda kuwapongeza wahitimu wote kwa kuwa mmekuwa sababu za sisi kukutana hapa leo. Mmepambana sana, lakini pia kwa upekee kabisa nawapongeza wazazi, walezi na walimu kwa ujumla kwa jitihada za kuhakikisha kwamba vijana wetu wanajikomboa kutoka katika adui ujinga. Pia walimu mnastahili kongole, kwani mmefanya kazi kubwa ya kuandaa vijana ambao tuna matarajio makubwa kutoka kwao, kama ambavyo amesema mwalimu mkuu kwa kujiamini kabisa kwamba anategemea matokeo mazuri katika kundi hili la form 4 kwa mwaka huu. Nasi tuna matumaini hayo, na msituangushe wala msiangushe wazazi wenu, msiangushe taifa letu. Ndugu wahitimu, Mamlaka ya Mapato Tanzania inaahidi kushirikiana na uongozi wa shule katika kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto kwa kadiri inavyowezekana. TRA inashirikiana vizuri na shule ya Jitegemee. Tena mpo mstari wa mbele kushiriki matukio mbalimbali ikiwemo na klabu ya kodi hapa Jitegemee Sekondari. Wahitimu ambao ni wanachama wa klabu ya kodi wanyoshe mikono tafadhali. TRA nimesema ikiwa ikishirikiana na klabu ya kodi ya hapa na hata kushiriki katika mashindano ya tax quiz competition za kila mwaka, na hata mwaka huu shule ya Jitegemee imeshiriki kikamilifu, na naamini kwamba wale ambao mnahitimu leo mtakaofanikiwa kurudi hapa mtajiunga na hiyo klabu, nikiamini kwamba hata katika form 1 hadi form 4 nayo klabu hii itaweza kuwashirikisha kikamilifu, na hata mtakapoenda kwenye shule zingine vilabu vya kodi pia vipo. Ndugu wahitimu pamoja na uongozi wa shule, tumepokea ombi la ukarabati wa mabweni matatu ambayo jumla yake ya gharama ni milioni 29,490,000. TRA kwa niaba na mwakilisha kamishna mkuu hapa inaahidi kutoa kiasi chote ili kukamilisha ukarabati huu.
Makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa kama nilivyokueleza maandalizi yamefanyika na wamepitia kwenye tanuru hilo nililolielezea na wametuonesha, na mpaka mwisho kabisa tumeona asilimia 99 zimepatikana. Sasa tuingie kwa wao sasa, na sisi wote jumuiya yote tuliopo, wazazi, walezi na wao wenyewe, kumwomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akuweze kufanya ukumbuke yote ambayo ulikuwa umeyapitia kwa kila siku unayofanya mtihani, na mwisho wa siku nafikiri Mwenyezi Mungu hajawahi kumwangusha mtu. Hajawahi kumwangusha mtu ambaye anaomba kwa dhamira. Na ndio maana hata vitabu vya dini vimeandika, kuna iwe ni Qur'ani, iwe ni Biblia, yote kuna mistari inaelezea mambo mbalimbali ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Pamoja na kwamba unaweza ukawa na uwezo mkubwa wa kusoma na kuelewa, lakini kama hujamshirikisha unaweza kuna baadhi ya vitu ukabisahau. Kwa hiyo nawasa sana hilo muende nalo, na sisi wenyewe tuwaombee Na wazazi tushirikiane wote tuwaombea watoto waweze kufanya vizuri, kwa sababu kidato cha nne ndio kinatoa mwanga wa maendeleo mazima ya maisha yako kielimu. Ukiharibu hapo, na maana umevunja daraja la kuweza kuunganisha kwenda kidato cha tano au elimu yoyote ambayo ni ya zaidi ya kidato cha nne. Asilimia 99 point something wako hapa, hao unaoona hapa wanaishi hapa na wameishi hapa kuanzia Januari mpaka sasa hivi ni mwishoni mwa Oktoba, wanaenda kuelekea kwenye mtihani watakaoanza tarehe 14 Novemba wakiwa hapa. Na katika hilo tuliwahakikishia mambo mengi ambayo tutawafanyia, ni pamoja na kuwapa ripoti za kila wakati kuanzia hiyo Januari mpaka sasa hivi ya maendeleo ya watoto wao, ikiwa ni pamoja na kuwashirikisha, kuwaita wanapofanya mtihani ambao hawakufanya vizuri, tunaita wazazi, tunajadili, tunaongea, tunabadilishana mawazo, na wao wanakuwa na lao la kuongeza, then matokeo tumeyaona.
Moldi ambayo duara lake limetengenezwa kwa pembe nne hivi. Pia unaona kuna maumbo tofauti tofauti, kama hii hapa ina umbo ya yai na moldi yake iliyotumika kutengeneza ile umbo ni umbo ya yai. Usije ukashangaa kwa nini sabuni ina baadhi ya maua ua huku juu, kwa sababu hii moldi hapa kwa chini ina maua. Kwa hiyo tuliweka ujiuji ambao kwenye kuganda kwake itatokana na hayo maua.
Anayekuletea matangazo haya ni mimi Sajini Pomi sana. Endelea kutufuatilia kupitia Suma JKT TV pamoja na mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter.